Jamani, hii ni ya moto, ni ya moto, nawaambieni.
Msichukie kabisa jamani, kwa sababu mazingira tuliyopo mtandao ni hafifu sana, ndo maana episodi zinachelewa kupanda, ila hapo mbeleni mambo yatakaa vizuri tu, yatakaa vizuri sana. Kwa hiyo msiache kutufuatilia na wala msituchoke. Haya, na imani mmenielewa jamani. Sasa karibuni kutazama episodi hii, nisiwanyime uhondo. Karibuni.
Karibu Sumbawanga.
Bibi, mbona sielewi kuna nini hapa? Eh?
Ninyi mnafikiri mfalme wa nyika ni simba. Sasa leo umefika wakati wa kumtambua mfalme wa nyika ni nani.
Dada, mimi nadhani ni vyema ungemwomba msamaha, maana kwa jinsi hivi alivyo na ulivyokuwa kichwa kidogo, kikiweka mdomoni kwake na kimeza chote, utakufa hapa.
Siwezi kumwomba msamaha. Mimi ni mtu wa Mbeya, Mnyakyusa OG kutoka Tukuyu. Kwangu namuona kama mtoto mchanga. Mimi ni kisiki cha mpingo. Wamekuja wenye shoka wameshindwa, yeye anakuja na panga, anajisumbua.
Nimepiga rada zangu, Chunu hayupo humu ndani.
Chunu awepo ndani asiwepo, leo kabla jua halijazama niwe meshampata Chunu. Nyie kina nani wa kumchukua binti yangu bila ridhaa? Twendeni.
Karibu, karibu Fuwanga, mahali nuru huzima na giza ongea.
Mkuu Chunu.
Sele. Ulikuwa wapi?
Mkuu Chunu.
Chunu?
Eh.
Mkuu Chunu ameanguka mkuu.
Twende tupeleke.
Sumbawanga, Sumbawanga, hey, Sumbawanga, hey, ho, Sumbawanga.
Ida nini mama?
Baba, ni matunda.
Matunda? Inuka twende nyumbani mama.
Madua kijana wangu, hivi ni kweli hujui Chunu alipo?
Kiukweli bibi, hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani kwa jinsi nilivyofika hapa nyumbani na kulikuta lile tukio, nazidi kuchanganyikiwa. Yaani mimi Chunu sijui yuko wapi bibi.
Hebu lete mkono. Chunu na wazazi wake wapo nyumbani kwao, na sijui wananitaka nini mimi.
Chunu.
Abe baba.
Unataka kuniambia ndio matunda hayo hayo uliyokula yamekufanya uwe namna hiyo? Au kuna kitu kingine mnanificha kinachoendelea?
Hapana baba.
Hakuna kitu kingine? Hawa, hebu mtengenezee dada yako ile dawa ya kamng'ang'ang'unge, maana yuko hali mbaya sana, lakini apate muda mzuri wa kupumzika.
Sawa baba, nitachanganya ule mwarobaini na mlumbalumba.
Dada, mimi hili niliona kitambo sana. Huu ni wakati wa kutumia chungu cha mizimu. Na kama una mambo mengi nifundishe mimi, nitatumia hicho chungu. Tizama sasa ilivyokuwa. Hii ni fedhea, hii ni dharau dada hapa nyumbani.
Ni kweli Mwarupeta. Na sasa kuna haja ya kufikiri haya mazungumzo yako.
Ni kweli bibi. Yaani imekuwa ni dharau. Haiwezekani mtu anatoka atokako huko anakuja nyumbani kwetu hapa anaonyesha ubavu wake. Ni kweli bibi hiyo? Haiwezekani. Fanya mambo yako, wale sio kutushinda sisi hao. Si ndio mjomba eh? Yaani kile chuma lazima nikichukue. Lazima nimiliki kiwe mali yangu mimi.
Dada, huu ni wakati wa kufanya maamuzi.
Sumbawanga, Sumbawanga, hey, Sumbawanga, hey, ho, Sumbawanga, Sumbawanga, Sumbawanga.
Suzi! Nahitaji msaada wako tena. Yule kijana ametoroka kwa mara nyingine. Na sijui nitamwambia nini mzee Mapulanga. Na kuahidi Suzi, ukinisaidia kwa mara nyingine, nitaongea na mzee Mapulanga akurudishie umbo lako la awali.
Ninakupenda sana Mgawi. Pia ninaumia sana kuwa kwenye haya maumbile, lakini nisamehe sana, sintoweza kukusaidia.
Suzi, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa? Naomba unisaidie Suzi. Suzi! Suzi, Nahitaji msaada wako Suzi.
Mgawe. Mgawe. Mgawe.
Haya mambo yameshakuwa ya kipumbavu sana. Nisipokuwa jasiri, kuna siku nitakuwa mke wa mtu humu ndani. Olewa, badala ya ndoa ya Ustazi Madua inakuwa ndoa ya Abduli Majini. Mimi mwenyewe natakiwa naonyeshe mwamba kama mimi mwenyewe ni mwamba, babaishwi na chochote. Asante.
Vipi Abduli Majini, kijiti kimekuingia?
Unajua wakati mwingine acha tu enjoy, kwa sababu unakutana na manjegeka, kutana na mambo ambayo haeleweki eleweki, unakutana na yani mara huku umeona hiki, huku umeona hiki, umeona hiki. Mwisho wa siku unaamua tu kuishi na watu. Au wewe unaonaje?
Tumia kijiti, tumia, maana kijiti kitafanya mazingizongi yapungue.
Nakuona vizuri sana. Yaani nakuona na wakati mwingine yani hii huwa inaniletea mara kwa mara.
Siku ile uliona kama na faidi sana. Sasa leo nimekuletea uonje na wewe.
Umejuaje kama na njaa? Wewe utakuwa rafiki yangu sawa eh? Ah. Oh. Kwa kweli asante sana.
Kula Abduli Majini, urudishe mafuta mwili, maana umepauka pau pau.
Wewe utakuwa rafiki yangu sawa. Nilikuwa na njaa. Unajua pale unaambia hivi njoo wote na wewe, niliogopa sana nikakimbia, lakini nimekuja kugundua nipenda sana. Hii naweza nikala baadaye.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Sumbawanga ye.
Pia ni ndefu lakini salama. Ardhi ya amani, watu wa heshima. Sumbawanga yetu, fahari ya nchi. Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye. Kiongozi. Sumbawanga. Wote. Kiongozi. Wote karibu. Ngoma zapigwa chini ya jua, sauti za panda, mioyo yafunguka. Mgeni njoo kaa kwa furaha, hapa ni nyumbani, hapa ni kwetu. Karibu Sumbawanga, karibu Sumbawanga, karibu Sumbawanga, karibu Sumbawanga.